Kuanza kwa uwasilishwaji wa bajeti hiyo, tumezungumza na spika wa bunge hilo Martin Kalori Ngoga, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia pia migogoro inayoendelea baina ya nchi wanachama wa jumuiya hiyo na mwenzetu Ramadhani Mvungi.
Well, ajenda kubwa ni hii ambayo tumeishughulikia sasa hivi. Mojawapo ni kwamba tumejadili ripoti ya komiti ya mahesabu ambayo ilifanyia kazi ripoti ya ukaguzi wa hesabu za jumuiya na tumepokea mapendekezo ya kamati, tumeyajadili na tumechukua maamuzi ambayo tutawafikishia mawaziri ili wayafanyie kazi.
Bajeti inakuja katika kipindi ambacho bado kuna kusuasua kwa michango ya nchi wanachama. Tunataarifiwa katika wakati huu ambapo mwishoni mwa mwaka ni takriban asilimia 65 ya fedha zilizotolewa, na kuna wakati kulikuwa na changamoto hata ya kukwama kufanyika kwa vikao kutokana na changamoto ya bajeti.
Ni kweli hilo tatizo la michango kutoka kwa nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lipo, lakini si kwa mwaka huu tu, limekuwepo kwa muda mrefu sana. Uzoefu umeonyesha kwamba bajeti ya jumuiya inachangiwa kwa mpaka kufikia mwisho wa mwaka wa fedha, mara nyingi inachangiwa kwa asilimia kati ya 60 na 70. Kwa hiyo ni kweli kwamba inakwamisha mipango yetu. Kuna baadhi ya vikao vyetu ama vinachelewa kufanyika ama havifanyiki kabisa kutokana na kuchelewa kutolewa kwa michango ya nchi wa shirika. Kwa hiyo lakini ni tatizo ambalo linafanyiwa kazi pia. Na tutapenda kujua kama wabunge ni wapi mawaziri wamefikia katika mpango endelevu wa kubadili mfumo wa kupata fedha za kuendesha jumuiya, sustainable financing mechanism, kwa sababu inaonyesha kwamba utaratibu tulionao sasa hautusaidii sana, lazima tuwe na ubunifu mpya.
Na tumeshuhudia rais wa sasa wa Kongo DRC Felix Tshisekedi ametoa kauli mara kadhaa hata akiwa hapa nchini Tanzania juma lililopita kwamba anawiwa au anapendelea kuona nchi yake inajiunga ndani ya jumuiya. Unasemaje?
Pamoja na kwamba kuna utaratibu uliopo ambao secretariat itauendesha mchakato wa kuangalia kama nchi inayoomba kujiunga na jumuiya inakidhi vigezo, huo mchakato utafanyika, upo kisheria. Lakini tunaijua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa. Jumuiya ya Afrika Mashariki lengo lake mojawapo kubwa ni kuwa na soko kubwa. Sasa unapoongeza milioni 80 katika soko la milioni 160 tulionalo sasa hivi, nafikiri ni habari nzuri sana. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri mimi na wenzangu tutaunga mkono ujio wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunafahamu itifaki mbalimbali za jumuiya zimesainiwa, lakini hivi sasa tunashuhudia baadhi ya migogoro baina ya nchi na nchi ambayo ndani ya jumuiya.
Ndio hizo changamoto zipo, lakini zinafanyiwa kazi. Swala la msingi ni kwamba bado tupo ndani ya jumuiya. Kwa hiyo labda kwa muda huu mimi binafsi au kwa niaba ya bunge siwezi nikaongea zaidi nini kifanyike au nini kinafanyika kwa migogoro ambayo tunajua ipo au ambayo imewahi kuwepo au huko nyuma. Lakini bado sisi ni familia moja. Hakuna hata mmoja kati ya hao ambao wana mgogoro amewahi kusema kwamba hataki kuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ni Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Martin Kalori Ngoga alipokuwa akizungumza na mwenzetu Ramadhan Mvungi, ambaye hivi sasa ninaungana naye moja kwa moja akiwa Arusha baada ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Utamwona hivi punde hapo baada ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kupokea ripoti ya kamati ya fedha. Asante sana Ramadhan kujiunga pamoja nasi, lakini hebu tupe mtiririko wa bunge la bajeti la Jumuiya ya Afrika Mashariki unavyokuwa.
Asante sana Ivona, kwa muda huu niko hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, na nyuma yangu tu hapo ndipo ambapo ukumbi wa bunge ulipo, na ni kwamba bajeti imewasilishwa hapo jana Juni 19 mwaka 2019 na mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na huyu ni Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania. Na ni bajeti ambayo imegusa maeneo mbalimbali, organ zote tatu za jumuiya. Kama tunavyoweza kujua, mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki unaunda organ au maeneo makubwa matatu: bunge lenyewe, secretariat ya jumuiya, lakini Ivona.
Nini ambacho umedadisi kwa baadhi ya wabunge ambao umekutana nao hata kwenye korido tu kuhusiana na bajeti ya mwaka huu wa fedha?
Na kama tunavyoweza kufahamu ndio wabunge wanazungumza na mitazamo yao, maoni mbalimbali kuhusiana na bajeti, lakini bajeti yenyewe inagusa nini hasa? Bajeti inagusa maeneo mbalimbali pamoja na hizi organs nilizoeleza, lakini zipo taasisi mbalimbali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Masuala mbalimbali yanaguswa na bajeti hii ikiwemo masuala ya miundombinu, kwa mfano ya barabara. Ivona, tutashuhudia kwamba kuna barabara mbalimbali ambazo zinaunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo hata kwa hapa upande wa Tanzania tutaona kuna barabara hii ya Bagamoyo kwenda Mombasa kupitia bahari ya Hindi, lakini vile vile kuna masuala mbalimbali ya miundombinu ambayo nimeainisha, usafiri wa ndege. Bajeti inaona kwamba ni vyema tiketi za safari za ndege zikapunguzwa bei, miundombinu katika eneo la miundombinu, reli ya SGR, lakini vile vile wabunge wanazungumza vile vile maeneo ambayo bajeti imegusa ikiwemo eneo la soko la pamoja, common market la Jumuiya ya Afrika Mashariki, moja ya pillars ama nguzo zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wabunge wanasema tofauti na bajeti iliyopita, bajeti ya mwaka huu makadirio ya bajeti ya mwaka 2019 2020 inaonekana kugusa kabisa maisha ya watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ustawi wao.
Sasa Mvungi,
Haya ndio mambo ambayo wabunge wanaeleza.
Sasa Mvungi, nisikuache hivi hivi, umepata nafasi ya kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa na Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Ngoga, ambaye kidogo amekuwa si mtu wa vyombo vya habari. Kwa namna ambavyo umezungumza naye, unamwona ni mtu wa namna gani?
Ya, ni kweli Ivona, kwa kweli tumepata fursa ya kipekee kituo cha Azam kuzungumza kwa mara ya kwanza na Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ndugu Martin Ngoga, na kwa kweli hata mimi ilikuwa ni jambo ambalo nimeona la kipekee kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, sikuwahi kushuhudia hapo awali spika kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa kweli ni mtu mpole, mtu ambaye anaonekana kuzungumza na baadhi ya watu hapa na pale, lakini si mtu sana wa kuzungumza na vyombo vya habari Ivona. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hii inaweza ikawa ni fursa ya kipekee kabisa Azam kupata kuzungumza na Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Martin Ngoga.
Sawa. Asante sana Ramadhani Mvungi. Ni Ramadhani Mvungi, mwandishi wetu akiwa bungeni Arusha kwenye Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki.